Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Baada ya show nyingi sana ndani ya hii wiki, Diamondplatnumz pia amefanikiwa kufika Marekani na amefanikiwa pia kufanya mahojiano na moja kati ya vituo vikubwa sana vya habari Marekani kinaitwa Fox 5. Sasa wakati mahojiano yanaendelea, Baba Levo na Sallam SK walikuwa wanarekodi kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye TV, na baada ya mahojiano kuisha, Diamond na Baba Levo wakawa wanaongea na Baba Levo akamsifia Diamond kuwa Kiingereza chake kimenyooka sana. Hii ni baada ya Diamond kuuliza, vipi yai langu mnalionaje, limenyooka au bado ni mieyusho? Baba Levo akasema kwa kweli umejitahidi sana. Diamond ikabidi aende chooni akidai kuwa alibanwa na haja wakati anafanya interview. Sasa haijulikani kwamba ilikuwa ni kitete au ni hali ya kawaida ilitokea kwenye interview. Mtazamo wako ni upi ukilisikiliza yai la Diamondplatnumz? Ni zuri sana au inabidi aendelee kuja kupigwa msasa huku Tanzania? Jina langu ni Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Hii ni PMTV2. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili nawe pia uwe ni moja kati ya watu muhimu sana wanaopatikana kwenye hii familia kubwa.
Mwamba huyo hapo, mwamba huyo hapo, mwamba huyo hapo Lukuga.
Baba vile baba.
Hongera ndugu yangu.
Ni visa yai au ni lenyewe?
Umejitahidi ndugu yangu. Nikasema je, Kapito kweli ni Dodoma?
Kweli.
Ni kweli.
Kweli sikuangushi, geography ipo.
Umejitahidi. Yai limenyoka.
Geography ipo.
Yai limenyoka.
Yai limenyoka, nchi ya Afrika.
Elade, Mungu ametujalia sana Onesmo.
Baada ya interview nitaka nikojoe, ni mkojo kubana baada ya interview.
Hongera. Baada ni mkojo wa uoga.
Mkojo uoga wewe.